Wimbo nambari 29, Yesu nakupenda, my Jesus I love thee. Asante rafiki yetu mwema, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunashukuru kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuweza kuishi duniani. Baba, pale ambapo unatamani tuweze kuparekebisha katika maisha yetu, ukatusaidie tuweze kuparekebisha, kwa sababu wakati ni mfupi. Wakati mwingine tunajisahau kwamba sisi tunapita. Kuna siku utafunga mlango wa rehema. Baba, tusaidie tusichezee nafasi ambazo unatupatia katika maisha yetu. Tazama, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi zetu ambazo tumekukosea. Tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tazama Baba, na uleta wimbo kwa watoto wako, wimbo nambari 29 ambao unasema Yesu nakupenda, my Jesus I love thee. Rafiki yetu mwema, huu wimbo umeweza kugusa maisha yangu, umeweza kugusa moyo wangu. Natamani huu wimbo ukaweze kumgusa mtu mwingine, wa kuweza kusaidia hawa watoto wako wakaweza kuguswa, sio mwingine isipokuwa ni wewe Baba. Wasaidie huu wimbo ukawaletea faraja kwa wale ambao wanapitia changamoto na wazazi wao ya uchumi. Ukawe pamoja nao, wasikate tamaa kama huyu binti mzuri ambaye hakukata tamaa mpaka mwisho. Rafiki yetu, nashukuru kwa kuwa umetenda kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa msikilizaji, wimbo nambari 29 ambao unasema Yesu nakupenda, my Jesus I love thee. Wimbo unasema Yesu nakupenda, u mali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako kanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba ulioivaa, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na maskani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayoivaa, sasa nakupenda kuzidi pia. Mpendwa msikilizaji, wimbo nambari 29, mwandishi wa maneno ya wimbo huu anaitwa William Ralph Featherstone aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 1846 huko maeneo ya Montreal huko Canada. Ni katika maeneo haya ya Montreal huko Canada, Ralph aliishi maisha yake yote hadi alipofariki tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 1873. Historia inaonyesha kuwa alipoandika wimbo huu alikuwa na umri kati ya miaka 15 na 16, na baada ya kuandika aliutuma kwa shangazi yake ambaye alikuwa ni mke wa E. William kutoka Los Angeles, na ndiye aliyekuwa msaada mkubwa sana kwa uchapishwaji wa wimbo huu uitwao Yesu Nakupenda. Mtu mmoja aliyeitwa Adoniram Judson Gordon alifanikiwa kupata maneno ya wimbo huu akayatungia tuni. Baada ya wimbo huu kukamilika, aliuingiza katika kitabu cha nyimbo cha London. Kwa mara ya kwanza tuni ya wimbo huu aliyoitengeneza haikumfurahisha, ndipo aliamua kutunga tuni mpya baada ya maombi mengi ambayo inatumika hadi hivi leo. Kisa kiliwahi kutolewa cha binti mmoja aliyeitwa Karen katika maeneo ya Ulaya. Binti huyu alikuwa pekee sana kwa wazazi na hata kwa rafiki zake pia. Wazazi wake walikuwa na hali ngumu ya uchumi, hivyo waliishi kwa kutegemea misaada na mabaki ya vyakula kutoka hotelini. Ingawa familia ya Karen ilikuwa katika hali mbaya ya uchumi, Karen hakusita kuwapenda wazazi wake na kuwatakia mema siku zote. Kwa bahati mbaya, baba yake alifariki dunia, hivyo Karen akabaki na mama yake mpendwa. Siku moja Karen aliazimu moyoni mwake kumpatia mama yake zawadi nzuri katika sikukuu ya pekee ya wapendanao, yaani huko Valentine Day, ambayo ni miongoni mwa sikukuu ipendwao na wengi ulimwenguni na hufanyika kila mwaka tarehe 14 ya mwezi wa pili. Alitafuta ua zuri la kuvutia kwa ajili ya kumzawadia mama yake, ambalo gharama yake haikuwa kubwa sana. Ingawa gharama ya ua lile ilikuwa ni ndogo, Karen hakuweza kuimudu. Hivyo muuzaji kwa huruma aliamua kumpunguzia bei ili Karen aweze kulipata hilo ua, kwa sababu Karen Hakuwa na pesa wala chanzo cha kumpatia pesa. Alilazimika kuomba kwa rafiki zake ili kupata kiasi kinachohitajika kwa ajili ya kununua lile ua. Akiwa katika harakati za kuomba pesa, alikumbana na matusi, alikumbana na dhihaka, alikumbana na dharau nyingi, lakini hakukata tamaa. Hatimaye kwa kuchelewa, yaani sikukuu ikiwa imekwisha kufika, ndipo alipofanikiwa kutimiza lengo lake la kupata ua kwa ajili ya mama yake kipenzi. Baada ya kununua lile ua, alianza safari kurudi nyumbani akiwa na furaha kubwa. Kwa sababu alikuwa ni binti mdogo, furaha ya ua ilifunika hali yake ya kuwa makini barabarani. Hivyo akiwa katika harakati za kuvuka barabara, kwa bahati mbaya gari lilimgonga na kumjeruhi vibaya sana. Lakini cha kushangaza, ua lake lilibaki salama mikononi mwake. Mtoto Karen alilia kwa uchungu sana kutokana na maumivu aliyokuwa nayo. Watu walifika kwenye eneo la tukio na kumkuta Karen akiwa katika hali mbaya sana. Kwa kusitasita, Karen alitamka maneno machache ya mwisho kwamba mpelekeeni mama yangu zawadi hii, mwambieni nampenda sana. Kisha akakata roho. Mathayo 22 mstari wa 37 anasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mathayo 22 mstari wa 37. Mafarisayo mpendwa, walikuwa na sheria nyingi, takriban sheria 600 za mara kwa mara. Walikuwa wakijaribu kuchambua ipi iliyo muhimu kuliko nyingine. Kutokana na mkanganyiko uliokuwepo, mmoja wa wakuu wa sheria akaazimu kumuuliza Yesu swali juu ya sheria iliyo kuu kuliko zote. Yesu alimjibu na kunukuu mafungu kutoka katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5 na Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18, akimwambia kuwa kwa kutimiza sheria hizi mbili, sheria ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na sheria ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako, mtu atakuwa ametimiza sheria zote. Mpendwa, tunapaswa kumpenda Mungu kikamilifu, akili zetu zote, hisia zetu zote na maisha yote yanapaswa kuonyesha kuwa tunampenda kwa dhati, wala sio nusunusu. Ukimpenda Mungu kwa dhati, kile akitakacho kukifanya utafanya bila shuruti. Upendo wake kwetu hauna kipimo. Uhai wake aliutoa bure kwa ajili yetu, ili kila anayemwamini ameahidiwa uzima wa milele. Haleluya! Hivyo basi, ukimpenda leo utajisalimisha kwake, naye atakuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Ukimpenda hautakubali dhambi kutawale. Haleluya! Ukimpenda hautaishi kama mtu wa ulimwengu huu, bali utaishi ukiwa mshindi unayejiandaa kuurithi ufalme wa mbinguni. Upendo utakubadilisha kumtii na kufanya yale yampendezayo. Sasa nakupenda Yesu wangu kuzidi pia, iwe ni nia ya moyo wangu na moyo wako. Asante rafiki yetu mwema, asante kwa kisa hiki cha kuvutia cha huyu binti aliyeamua kumpenda mama yake kwa dhati, hata kama changamoto zilikuwa nyingi, lakini baba aliendelea kumshikilia mama yake na kuendelea kuwapenda. Tusaidie sisi tuweze kutimiza hizi sheria mbili, tukupende wewe, tuweze kuwapenda na wazazi wetu, maana tunapofanya hivyo tunatimiza sheria zote. Hata kama wazazi wetu ni masikini, wewe Baba tupatie moyo wa kuwapenda na kuweza kuwasaidia katika maisha haya. Tusijisahau tukawasaidia watu wengine tukawaacha. Rafiki yetu mwema, katika maisha haya tunapita sisi, kuna muda tutaaga dunia hii, kuna muda tutafariki. Tusaidie tuwe na mwisho mwema. Tusaidie Baba, tunapolala mauti, mwisho wetu uwe mwema, ili siku ujapo mara ya pili tuweze kukulaki hewani mawinguni. Shetani anapojaribu kutuandama, Baba tusaidie tuweze kukushikilia wewe, ili Baba tukawa washindi utakapokuja mara ya pili. Asante Baba kwa kuwa hatutamani kukosa mbingu. Tusiwe tukaja tukawa watu wa kuwahubiria watu wengine, alafu sisi tukaja ukatukataa. Tusaidie tuwahubirie watu wengine wafike mbinguni, na sisi pia tuweze kufika mbinguni. Asante Baba kwa kuwa umejibu na utatulinda na kutuongoza kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.